Jengo hili kama ambavyo linaonekana, kwanza limefikia pazuri wakati Geita inakuwa manispaa, lakini litaendelea kufanya mji wa Geita kuwa mzuri sana. Sasa kwa sababu umefika kwa niaba ya waziri wa fedha, niseme tu machache. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha nyingi ambazo kwa kweli halmashauri yetu ametupatia, na sisi tumeshiriki kumwongezea miaka mitano mingine, na tunasema watu wa Geita hatuna tunachomdai ila mitano tena. Sasa kusindikiza maneno hayo niseme machache. La kwanza, naamini kama mwakilishi wa waziri wa fedha, nisipoyasema haya nitakuwa sijawasemea vizuri watu wa Geita. Hapa unavyoona tuna jengo letu hili linapendeza kweli kweli. Na ili liendelee kung'aa linatakiwa lipate barabara zinazofanana na rangi yake. Kule walikokuwa tuliwapelekea lami kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Tuliwazungushia lami mapema kabisa kwa sababu tunafahamu hawa wanadini na hasa inapokaribia mwisho wa mwaka kazi yao huwa ni kubwa sana. Kwa hiyo natamani Mheshimiwa Waziri umfikishie Mheshimiwa Waziri wangu wa Fedha ambaye anatupa ushirikiano mkubwa sana kwamba mji wetu wa Geita bado miundombinu mingi inahitaji nguvu ya serikali, zikiwemo barabara ambazo leo umezipitia. Lakini nyuma yetu hapa tunalo jengo, tunalo hospitali yetu ya mkoa. Tunamshukuru sana serikali, tumepata zaidi ya bilioni 30 na ujenzi unaendelea, lakini jengo la mama na mtoto limesimama kwa sababu ya matatizo ya fedha. Na hospitali ya mkoa kutokuwa na jengo la mama na mtoto kunasababisha baadhi ya huduma kushindwa kutolewa vizuri na kupeleka lawama kwa watendaji wetu, jambo ambalo nadhani lingeweza kuepukika.